Na ningependa kuthibitisha hili tukio la jana ambako kuna mtu chairman ya Peace Committee ya Borana ambaye anaitwa Halake Wako ambaye pia ni contractor. Jana mwendo wa saa 1:30 alikuwa anatoka pande ya Kituruni ambako alikuwa amepeleka vifaa vya ujenzi, alafu wakati akiwa njiani kurudi Marsabit akavamiwa na watu ambao hawajajulikana wakampiga risasi na akafa hapo hapo. Na wakati polisi walipata hiyo habari, waliweza kwenda mahali hiyo tukio lilifanyika na wakaanzisha uchunguzi. Na mwili ikapelekwa mochari. Kwa wakati huu hatujaweza kujua wale walihusika na hiyo kumpiga risasi, lakini uchunguzi inaendelea na tuko na hakika kwamba tutawapata wenye kuhusika. Lakini tutaendelea na hiyo kampeni yetu ya usalama haisimami, hata kama hiyo tumepata hiyo challenge ya kumpoteza moja ya hiyo kamati ambaye alikuwa ya maana sana kwa hiyo peace kampeni yetu.
Na pia ukiangalia leo ni siku ya kimataifa ya amani duniani. Ya pia naomba utoe wito kwa wakazi wa Marsabit ukiunganisha na siku hii ya leo ya amani duniani.
Ningependa kujulisha watu ya Marsabit kwamba hii ikiwa siku ya leo ni siku ya amani, na tumepata hiyo mkasa ya jana hiyo ambako mwenzetu hiyo mzee ya kiongozi ya amani ambaye ametuacha. Ningependa kuwauliza wadumishe amani, sababu hizi kampeni za amani tunafaa kuziendeleza, na watu kama wako na habari yote kuhusiana na hiyo tukio la mauaji wako na nawaalika kwa ofisi yangu watuletee habari yote ambayo wanaweza kuwa nayo, lakini nawauliza kwa hisani mudumishe amani sababu hakuna haja ya kulipisha kisasi. Ya pili ilifanyika jana mwendo wa saa 2 ya usiku ambako kuna kijana mmoja ya umri ya miaka 18 ambaye alikuwa anaendesha pikipiki yake akipitia hii area ya Gabra Scheme, ambako akipita aliweza kukabiliwa na wakora ambao tunaendelea kuchunguza na wakampiga risasi ambayo ilimuumiza kifua na akafa hapo kwa hapo. Na wakati polisi tulipata hiyo taarifa, tulienda, askari officers walienda kwa scene na uchunguzi imeanza ili tuweze kutafuta wale ambao walihusika kwa kutekeleza hayo maovu. Na pia nauliza wananchi wote ambaye anaweza kuwa na habari yoyote kuhusiana na hiyo matukio ya mauaji waweze kutukabidhi habari itusaidie kwa uchunguzi yetu.